Zabibu Studios.
Karibu sana ukaweze kusikia neno la Mungu. Majira haya si majira mazuri sana kwa ajili ya hali inayoendelea, na ni sisi ambao tumepata neema ya kusimama kwa nafasi kwa ajili ya maombi, kuchukua tahadhari na kuweza kuzungumza yale ambayo Mungu ametupea, ili ya kwamba wale ambao wataweza kuwa na masikio wakapate neema ya kupona tena. Nataka tukaweze kuangalia katika neno la Mungu, tukaone kitu gani kinachoendelea kwa sasa kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya nchi mbalimbali ambayo zinaishi katika dunia hii. Nataka tukaweze kuangalia hali ilivyo katika maisha yetu na viongozi wetu. Ni vipi mtu anaweza kujimudu na kustahimili maisha kwa nafasi yake aliyo ndani. Tunavyozungumzia viongozi, hatuzungumzii kiongozi tu ambaye wewe unaona huko nje, useme MP, useme senator, useme governor, useme president. Hata wewe kwa boma yako ni kiongozi. Na ukiona furuku inaenda mpaka kiwango kikubwa, imeanzia nyumbani. Nataka tukaweze kuangalia jinsi mtu anavyoweza kusimama na akaweze kujimudu, kustahimili mambo magumu. Nataka tuangalie kitabu cha Methali mlango wa 25 mstari wa 15. Maandiko yanatuambia, kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa, na ulimi laini hufunja mfupa. Kwa uvumilivu mwingi mkuu ni mtu kiongozi, husadikishwa. Mtu kusadikishwa maana yake ni kwamba anaaminika. Uvumilivu unafanya mtu anaaminika. Na maandiko yanatuambia katika sehemu ya pili ya huo mstari wa 15 ya kwamba na ulimi laini hufunja mfupa. Kuna mambo ambayo yanatoka katika kinywa, na wewe ukiwa ni mtu mkuu, natakiwa uchunge mambo gani unayosema katika kinywa. Mahali ambapo nchi yetu inaelekea ni kwa sababu ya nini? Ukosefu wa uvumilivu. Mtu akikosa kuwa mvumilivu hawezi kuaminika. Ndiposa mtu akuje awe mwaminifu, awe mtu wa kuaminika na wale walio karibu na yeye, lazima akuwe mvumilivu. Ndiposa Yusufu ache awe mkuu wa Waisraeli, alivumilia safari yenye mabonde makubwa, na hiyo ikasababisha Yusufu kuwa mkubwa. Alivumilia akiwa kwa shimo, akavumilia majaribu akiwa katika nyumba ya Potifa, akavumilia mateso ya gerezani. Baada ya kumaliza hizo hatua zote, aliweza kuaminika mbele ya Wamisri na Mbele ya Waisraeli akaona. Kuna vile mtu unaweza kuchukua hatua ili uaminike, ni lazima wapendwa, ukaweze kukubali kuwa mvumilivu. So mahali tunaelekea, chanzo kikubwa kwa sababu ya hali kuyumba na kuyumba ni kwa sababu hakuna kuvumilia na tena hakuna maneno laini. Mambo yana neno la Mungu linatuambia kwamba ulimi laini hufunja mfupa. Mithali, kitabu cha Methali, Methali 25 mstari wa 15 inatuambia ulimi laini hufunja mfupa. Wakati unakuwa na ulimi laini unaweza kufunja mfupa. Mfupa tunaozungumzia, hatuzungumzii mfupa wa nyama, tunazungumzia mfupa ambao ni kitu kile kimekusumbua kwa muda. Huo ni mfupa, mfupa mbaya sana. Huo mfupa, maandiko tuambie kwamba hufunjwa kwa maneno laini. So ukiwa kwa nyumba yako, kuna mambo inakuja, huenda inapitia kwa mume wako, wewe mama, huenda kama wewe ni mzee kama mimi, inapitia kwa mke wako au kwa mtoto. Sio hasira au maneno makali itaweza kufunja mfupa, bali ni ulimi ambao ni laini, una uwezo wa kufunja mfupa. So nataka kuwasihi viongozi wangu ambao Mungu amewaweka kuwa viongozi kwa sasa, ya kwamba wapinzani wenu ni mfupa, wale wanaowapinga ni mfupa, adui zenu ni mfupa. Na Yesu akasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Kuna saa hii wale ambao mnaona ni mfupa kwenu, hamuwezi kusuluhisha kwa maneno makali. Kulingana na neno la Mungu ni kwamba mfupa hufunjwa kwa maneno laini, maneno mazuri, maneno mazuri. Hata matatizo yanayowakumba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kukamilisha zile sera zenu mlizouza kabla ya kuingia kwa uongozi. Kuna mambo mliahidi watu, hayo mambo ambayo mliahidi na mjafanya ni mfupa, kitu ambacho kinaweza kufanya ili watu wakaweze kutulia na wangoja umpe nafasi ya kutekeleza ni kuwa na maneno laini. Mkiwa na maneno laini, hata mtoto wako ukiwa na maneno laini kwa kinywa chako, kama anataka school fees na hakuna school fees, huyo mtoto ukiwa na maneno laini atangoja utafute school fees na mtoto ataendelea kupenda na amani itakuwa. Lakini ukikosa maneno laini, ukiwa na maneno ambayo ni maneno machafu, maneno ya kuchoma, maneno ambayo ni rafu, haya maneno inaleta hasira. Ikileta hasira, nyumba itakuja kusambaratika. So Kenya ni nyumba, na viongozi pamoja na wapinzani takiwa mjue kwamba nyinyi ni mandugu, mnakombania ndani ya nyumba, mko ndani ya Kenya. Kenya ndiyo nyumba na mko ndani ya Kenya, mko ndani ya nyumba. Wakati mko ndani ya nyumba, inatakiwa wale wenye mamlaka mnatumia lugha laini, maana wale wanaowapinga wako ndani ya nyumba, na nyumba yenyewe ndiyo Kenya, na hawa ndio mfupa. Huu mfupa unaisha kwa maneno laini, sio kwa maneno rafu. Kenya ni nini? Kenya inatakiwa mkumbuke kwamba Kenya ni kama mwanamke ambaye ulikuwa umemposa.
na haujamuoa, lakini kuna mapatano. Na wakati ulikuwa bado hujaoa, mtu mwingine akakuja akamuoa akaenda naye. Wakati alienda yeye, ukatafuta manduku zako, manduku na marafiki, mkaungana, mkapika nduru, mkaenda mkanyang'anya huyo mke ambaye mlikuwa mmeelewana ya kwamba utamuoa, ukamrudisha. Wakati umemrudisha akawa mke wa jamii, yule ambaye alikuwa amekunyang'anya pata ako hai, akisikia ya kwamba huyu mwanamke kuna matatizo unamtesa nayo, na watu watoke katika jamii waanze kukuwa rafiki wa huyo aliyekuwa amekunyang'anya mke, hiyo ndoa iko kwa hatari. Hivyo ndivyo Kenya ilivyo. Kenya ilikuwa chini ya ukoloni wa wazungu, na sasa Kenya wakaungana, Wakenya wakaungana wote, makabila 40 na kitu wakaungana wakawa kitu kimoja. Walipoungana wakawa kitu kimoja, ndiposa wakaweza kuwatorosha, kunyang'anya watu weupe, wakawanyang'anya Kenya, wakaleta kwa mikono yao. Sasa kwa sasa kitu ambacho kinafanyika ni kwamba wale waliosaidiana kunyang'anyana wenyewe wametengana, na vile wametengana, mmoja wao wengine wamerudi, wamekuwa marafiki wa yule ambaye alikuwa amekunyang'anya mke. Sasa huyu mke ako kwa hatari. Hivyo ndivyo Kenya ilivyo. So kitu cha kwanza ni kwamba tugundue, tukaweza kukumbuka mwaka wa 60, mwaka wa 61, 62, wazee wetu vile walipigana, walikuwa wanapigania nini? Na ule upendo na ule undugu ulienda wapi? Wakati mtafikiria hapo nyuma, hiyo itawasaidia kuleta amani. Kuna kitu kimoja ambacho kinazungumziwa na kinaeleweka vibaya na watu wenye wachaweza kujua maana ya kitu kile ambacho wanazungumzia. Nataka nikaweze kuwaonya ya kwamba wakati adui atapata mwanya na aingie ashike mmoja ndani ya nyumba na ampee ufadhili, atasambaratisha nyumba. Na akisambaratisha nyumba, malengo ya adui yatafanikiwa, lakini wenye nyumba wote wanaokombana mandugu wataweza kukuja pamoja kama tayari nyumba yao imeharibika, na wanaungana wakiwa nje ya nyumba, tayari mtu ameingia ndani. Adui aliye nje ya Kenya ni kama nyoka. Ukiona nyoka anauma ndugu ya adui yako, na huyo adui ni ndugu yako, usifurahi useme eti nyoka imefanya mzuri kumuuma. Maana nyoka atamaliza kuuma ndugu yako ambaye ni adui yako, akimaliza kumuuma atakuja kumaliza na wewe. Hivyo ndivyo mataifa yaliyo kando kando ya Kenya wanavyotazama Kenya. Wataweza kuuma mmoja mwenye amepona afurahie, na kumbe wanataka kuuma huyu mmoja ili wapunguze nguvu. Maana wanajua kwamba hata hao mandugu hata kama ni maadui, lakini wakiwa pamoja wawili wanaweza kusababisha nguvu kuwa nyingi na watatutatiza. Kitu kingine ni kwamba watu wanazungumzia mambo na handshake. Na handshake maana ya salamu nini? Natakiwa watu wafikirie maana ya salamu ni nini. Hatuwezi kuzungumzia salamu ama tuzungumzie handshake kuifanya kuwa siasa. Handshake si siasa. Handshake, kushake mkono ya mtu huwa inamaanisha amani. Na chenye tuko tunatafuta sisi ni nini? Ni amani. Mahali penye kuna ushindi kuna amani. Mahali ambapo hakuna handshake hakuna amani. Tunapozungumzia handshake tunazungumzia amani. Wazungu wanasema peace. Na kama unataka peace hauwezi kuwepa handshake. Na kama hautaki handshake, hautaki peace, inamaanisha hautaki kufaulu. Maana mahali penye kuna amani ndio mahali kuna ushindi, na mahali penye hakuna amani kuna kushindwa.
Sasa amani inatembea na ushindi. Sasa kama unazungumzia ushindi, unataka ushinde, unaweka kando tofauti zote na ulete amani kupitia kwa kushake. Kusalimiana maana yake ni amani. Hiyo ndiyo maana ya amani. Na watu tumekosa kuelewa ya kwamba iwapo tuna, kwa mfano, tuna ugonjwa unaitwa malaria. Malaria, dawa yenye wanatibu nayo Kenyatta Hospital, wana dawa ya malaria. Kama ni malaria, hiyo dawa inatibu Nairobi Kenyatta Hospital, inatibu Eldoret Referral, inatibu kwa Referral ya Bungoma, inatibu kwa Referral ya Kitale, inatibu hiyo ni madawa ya malaria tu. Tena iliidhinishwa ikiwa dawa moja kutibu malaria, dawa ambayo imeidhinishwa na serikali na wataalamu ya kwamba inatibu. Sasa mgonjwa akipelekwa Kitale watatumia hiyo hiyo dawa. Mgonjwa akipeleka Bungoma ako na malaria watatumia hiyo hiyo dawa. Mgonjwa akipelekwa Eldoret ako na malaria watatumia hiyo dawa. Mgonjwa akipelekwa Nairobi Kenyatta Hospital na ako na malaria watatumia dawa hiyo hiyo kwa sababu ni malaria. Hivyo ndivyo amani ilivyo. Amani inakuja tu kwa sababu ya kushake. So kama tunazungumzia amani na tunazungumzia mpaka kanisani, ni lazima tukubali kushake. Maana hapa sisi wote watu wanao sambaratika sasa na kutengana ni watoto wa wale wazee waliopigania uhuru wa Kenya mwaka wa 63. So ni mandugu, bila kupingana na bila kuangalia kando, ni mandugu. Na kama ni mandugu, ili maendeleo ikuje, lazima tukuwe na amani. Katika kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 24, maandiko yanasema kwamba Gideoni alijenga madhabahu akayaita Shalom. Shalom maana yake nini? Peace. Shalom ni peace. Na kama watumishi wa Mungu wala ambao wako karibu na wa viongozi wetu wanazungumzia peace without handshake, hatuko tunazungumzia peace. Na kama tunazungumzia peace ambayo ni amani na ililetwa na Gideoni akaweka madhabahu akayaita Shalom, Waamuzi Judges chapter 6 verse 24. Amani ilikuja kupitia kwa madhabahu na ilikuja pata nini? Watu kurudia Mungu. Na kurudia Mungu ni kukubali makosa na kusameheana. Hiyo ndio kurudia Mungu, na hapo ndio amani inakuja. Na amani ikikuja, ushindi kama nchi tunapata. Hakuna kitu kitafanyika bila amani. Hakuna kitu wale wenye wako na mamlaka wataachifu bila amani. Hakuna kitu wale wenye wako nje na bila mamlaka na wana ujuzi wataachifu bila amani. Lazima amani ikue. Na kama huyu mtu mmoja ama wawili ambao wametengana, wote ni mandugu, wote wamekula Kenya, wote wanalala Kenya. Yaani wakizungumzia amani au handshake, kuna shida gani? Huwezi kutafuta dawa ya kutibu ugonjwa eti kwa sababu huyu mtu mwingine alitumia hiyo dawa, huyu ndiye akapona. Na uliona tu, hata nitakiwa watu waangalie kwamba hiyo mwaka ingine, mwaka ya nyuma, kuna mtu alifanya handshake na tulikuwa na ugonjwa wa kutokuwa na amani na umoja katika nchi, lakini mtu mmoja ambaye alikuwa kiongozi pia akatumia handshake. Alipotumia handshake, nchi ilitulia. Wakati nchi ilitulia, hata kama tulikuwa na vitu vimeharibika, vitu vilipanda bei na kadhalika, lakini amani ilikuwa. Amani ilipokuwa, amani ikikuwa, hata njia za kupata mapato, hata kama utanunua vitu bei kali, lakini njia za kuleta mapato ipatikane ndio ununue, hata kama ni bei kali itakuwa. Sasa hauwezi kusema ya kwamba kwa sababu fulani alitumia hii dawa na huyo fulani sina uhusiano na yeye, Ndugu yangu na tulikombana na yeye, eti sasa alitumia hii dawa na akapona. Sasa mimi sitaki kutumia hii dawa. Kama hiyo ndiyo dawa ya malaria, wewe unayetumia, maana hata kuna mwingine naye atakuja atumie huko mbele, kwa sababu amani ni permanent, na hiyo ndio ya watu ambao wanataka ushindi, wanataka kutulia ili wakaweze kukula mema ya nchi hii. Kukula mema ya nchi hii, wapendwa, ni lazima ukuwe na amani. Kama hauna amani, hata kama uko na mema kwa mkono, hautayakula na hautaweza kutulia kwa sababu hauna amani. So na wasii viongozi wetu ya kwamba katika Afrika kubali amani, na ukubali amani hiyo hiyo njia, kama ni moja ndiyo ya kuleta amani, tumia hiyo hiyo. Kama vile ikulu ama ofisi kubwa ya kila nchi ni moja, inaitwa ikulu. State House ni moja. Kama State House ni moja, kuna mambo mengine pia iko tu moja hivi. Unatumia tu hiyo moja ndio kaweze kufaulu, kwa sababu nayo ni moja. State House nayo ni moja. Sasa lazima utumie hiyo moja, na itasababisha Mungu alete neema, itasababisha Mungu alete kibali, itasababisha Mungu alete baraka. Mvua inyeshe kwa wakati, amani ikuwa, watu waende kwa shamba walime. Hii mambo mengine ya kusema vyakula imepanda na kadhalika, Mungu mwenyewe ataondoa kwa kuleta mvua na kuleta maarifa kwa watu. Kama vyakula viko upande mwingine na mwingine hawakulima, kama kuna amani, basi serikali itaenda ipepe, ama watu wengine wenyewe watatumia mbinu yao, kama ni wafanyabiashara waende walete vyakula, watu tukule, basi tukue na amani. Maana maisha haya wapendwa, ni maisha mafupi ambayo Mungu ametupea dunia hii, na Mungu anaweza kutumia kila ambacho uko nacho kesho hii katika maisha ya milele ukaingie, kwa sababu ya kutumia vizuri kila ambacho Mungu amekubariki dunia hii. Na ukitumia vibaya kila ambacho Mungu amekupea dunia hii, kinaweza sababisha kukuzuia katika ufalme wa mbinguni. Mungu atusaidie na tukuwe na upendo wa undugu ambao Mungu anatutai kama nchi ya Kenya. Hatuna upendo wa undugu. Tukuwe na upendo wa undugu na mambo mengine tukubali suluhu. Ukitaka kuishi maisha ya amani, ukitaka kuishi maisha ya furaha, maisha ambayo itakupa nafasi ya kumshukuru Mungu, kuna mambo mengine unaweka suluhu, unasema suluhu hii ni kama mimi nilitaka, lakini Mungu hakutaka. Unaondoa ndani ya moyo, unakubali kushindwa. Wakati unakubali kushindwa, unaondoa kwa moyo na unakuwa rafiki, unakuwa rafiki ya mtu yeyote. Maandiko yanasema ya kwamba tafuteni amani na watu wote. Kitu ya kutafuta lazima kutafuta. Maandiko yanaposema ya kwamba tafuta, kutafuta ni kuondoka, lazima uondoke utafute. Mungu awabariki na awape neema ya kuweza kusimama. Muombe Mungu awape maneno laini. Mifupa ikifunjika, mifupa ikifunjika kwa sababu ya maneno yenu laini, mtafurahia matunda ya nchi hii na hata ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya kuniweka katika nchi ya Kenya. Ulikuwa na kusudi, na huenda kusudi hilo ni sasa. Baba, ninapokuwa mbele zako kuomba kwa ajili ya nchi, sababisha amani, hekima na maarifa na ufahamu wako ukatie ndani ya viongozi wetu. Bwana, ukatupe hekima ya kutufundisha kwamba sisi ni mandugu na madada, ili tukae katika umoja na upendo wako. Tusameheane, maana sisi wote ni wenye dhambi. Tukasameheane Bwana, na tukae kama wana wa Mungu, ili Baba ukatukuzwe katika nchi yetu. Jalie neema hii ya kuelewa na kunyenyekea, ili Bwana ukae nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Zabibu Studios.